Jifunze, elimika, elimu ni kazi.
Karibu tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Karibu mpendwa mwanafunzi wa darasa la saba katika kipindi chetu cha Kiswahili na mada yetu ni uandishi wa barua. Kipindi kilichopita tulijifunza kuhusu barua ya kirafiki. Sawa sawa? Vizuri sana. Unaweza kunikumbusha vipengele vya barua ya kirafiki ni vipi? Ehe. Vizuri sana. Anwani ya mwandishi. Kipengele kingine? Tarehe. Vizuri sana. Kipengele cha tatu? Vizuri sana. Mwanzo wa barua. Mwanzo wa barua. Kipengele kingine? Vizuri sana. Barua yenyewe. Tukasema badala ya barua yenyewe unaweza kusema nini? Aha, vizuri. Kiini cha barua. Kiini cha barua. Kipengele kingine? Vizuri, mwisho wa barua. Mwisho wa barua. Na kipengele cha sita? Vizuri sana. Jina la mwandishi. Jina la mwandishi. Sasa leo tunaenda kujifunza barua ya kikazi. Barua ya kikazi ina vipengele vingapi? 10. Aha, vipengele 10. Basi mimi ninakwambia tunaenda kuviangalia vipengele 11 vya barua ya kikazi. Vipengele vingapi? 11. Sasa hapa tunavyo vipengele 6 vya barua ya kirafiki. Vipengele vyote 6 vinaingia kwenye barua ya kikazi. Sawa sawa? Lakini vinaongezeka vipengele 5. Vipengele hivyo ni vipi? Naomba unikumbushe. Vizuri sana. Anwani ya mwandikiwa. Anwani ya mwandikiwa. Anwani ya mwandikiwa. Kipengele kingine ambacho kinaongezeka kwenye barua ya kikazi na kikuwepo kwenye barua ya kirafiki? Oh, vizuri sana. Namba za kumbukumbu. Tunasema kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba au namba za kumbukumbu. Kipengele kingine? Oh, kichwa cha barua. Vizuri sana. Kichwa cha barua. Mwingine anasema kichwa cha habari. Hivi huwa ni habari au barua? Fikiri ni vizuri tukatumia kichwa cha barua kwa sababu tunachoandika ni barua na sio kichwa cha habari. Sawa sawa? Vizuri sana. Kipengele kingine vimefika vingapi? Tulikuwa navyo 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tumeshaongeza vitatu. Nilikwambia viko 11. Kwa bado viwili. Kipengele kingine ni kipi? Oh, hukumbuki? Ha. Basi hapa tuna kipengele cha saini. Saini ya mwandishi. Saini ya mwandishi. Watu wanachanganya, wanasema sahihi ya mwandishi. Na hata ukisoma vitabu vingi vimeandika sahihi ya mwandishi. Sio sahihi, ni saini ya mwandishi. Sahihi maana yake ni kwamba uko sawa kile unachokisema, umejibu kwa usahihi, ndio tunapata neno sahihi. Lakini unapoandika pale tunasema ni saini ya mwandishi. Sawa sawa? Kwa hiyo kama ulizoea kusema sahihi, kuanzia leo useme nini? Saini ya mwandishi. Tuko pamoja? Vizuri sana. Na kipengele kingine cha mwisho kabisa ili vifike 11 ni cheo cha mwandishi. Cheo cha mwandishi.
Cheo cha mwandishi. Cheo cha mwandishi wakati mwingine kinaendana na muhuri. Kwa hiyo muhuri wa mwandishi hatuchukulii kama kipengele kinachojitegemea, maana sio wote wanaoandika barua za kikazi wanakuwa na muhuri. Lakini kama anayeandika barua hii yuko ofisini, pamoja na kuweka cheo, atatakiwa pia kugonga muhuri kuthibitisha kwamba barua hiyo imetoka kwenye ofisi husika. Sawa sawa. Kwa hiyo hivi ndivyo vipengele 11 vya barua ya kikazi. Vipengele 11 vya barua ya kikazi. Wengine wanaunganisha, wanasema saini na cheo wanafanya kipengele kimoja, lakini kwa kuwa havikai mstari mmoja, ni vizuri tu tukakitenga kama kipengele kinachojitegemea ili vionekane vipengele vyote 11. Hapa hatujavipanga kwa mfuatano, tumeviandika tu vile vipengele vyetu 6 vya kwanza, halafu tukaongeza vipengele 5 ambavyo vinapatikana kwenye barua ya kikazi lakini havipatikani kwenye barua ya kirafiki. Sasa barua ya kikazi ni ya nini? Kwa nini barua ya kikazi? Na wakati mwingine inaitwa barua ya kiofisi au barua rasmi. Barua rasmi. Wakati mwingine badala ya kusema barua ya kikazi inaitwa barua ya kiofisi au barua rasmi. Tuko sawa? Vizuri sana. Barua hizi zinaandikwa kwa lugha rasmi kama inavyosomeka hapo. Barua inaandikwa kwa lugha rasmi. Kwa hiyo kuna lugha rasmi ambayo inatumika. Sawa sawa, na inafuata taratibu zote, na ndiyo maana kuna vipengele vinaongezeka. Kwa hiyo ni tofauti na barua ya kirafiki, unatumia lugha tu ambayo sio rasmi kutegemeana na unayewasiliana naye ni nani. Lakini hii kwa kuwa inaandikwa kwa lengo la kikazi, lengo la kiofisi, inakuwa na urasmi wake. Sasa tutaangalia muundo wa barua ya kikazi. Lakini kabla ya kwenda kwenye muundo, labda tuangalie madhumuni ya kuandika barua ya kikazi ni yapi. Inawezekana unaandika kuomba kazi. Leo wewe ni mwanafunzi, unamaliza darasa la 7, unategemea kuingia labda kidato cha kwanza, au ukimaliza darasa la 7 unataka kuomba kazi mahali fulani ukafanye kazi. Lazima utaandika barua ya kikazi ya kuomba kazi. Lakini pia inawezekana umechaguliwa kwenda kidato cha kwanza, ukafika kule ukatakiwa utolewe kumbukumbu zako kutoka shule ya msingi uliosoma. Kwa ukiwa kule shuleni, kule shule ya sekondari, unamwandikia mwalimu mkuu wako wa shule ya msingi akutumie pengine labda cheti chako cha kumaliza darasa la 7 kinahitajika kule. Kwa lazima utaandika barua ya kikazi kwa mwalimu wako mkuu akutumie cheti chako kule shuleni ulikochaguliwa. Sawa sawa. Kwa hiyo lakini unaweza kuandika pia barua ya kikazi kujibu hoja ulioulizwa na mkuu wako wa kazi. Kwa zina kazi nyingi sana barua za kikazi, barua za kiofisi. Unaweza kuandika barua ya kuagiza vifaa. Wewe ni meneja fulani wa kampuni fulani, unaandika kuomba vifaa kwenye kampuni nyingine. Kwa hiyo yapo mambo mengi yanayohusika na barua ya kikazi. Twende tuangalie muundo wa barua ya kikazi. Muundo wa barua ya kikazi. Kama kawaida, kipengele cha kwanza kabisa itakuwa ni anwani ya mwandishi. Anwani ya nani? Ya mwandishi. Vizuri sana. Kwa hiyo hapa kutakuwa na anwani ya mwandishi. Anwani ya mwandishi. Chini yake kutakuwa na kipengele cha pili ambacho ni tarehe. Tarehe tutaiandika hapa. Sasa tukitoka tarehe Hatutaenda kwenye mwanzo wa barua. Kuna kipengele hapa, kipengele hiki namba 8 hapa, kumbukumbu namba. Yenyewe inaandikwa wapi sasa? Kwenye huu huu mstari wa tarehe, mkono wa kushoto ndipo inakaa kumbukumbu namba. Kwa hiyo kumbukumbu namba na tarehe zinakuwa kwenye mstari mmoja. Hiki kinakaa kushoto na tarehe inakaa kulia. Kumbukumbu namba. Na kipengele kinachofuata, kipengele cha 4, kinakuwa ni anwani ya mwandikiwa. Anwani ya mwandikiwa tunaipata hapa namba 7. Anwani ya mwandikiwa yenyewe inakaa hapa. Anwani ya mwandikiwa inakaa hapo. Na ukitoka anwani ya mwandikiwa tunaenda mwanzo wa barua. Mwanzo wa barua. Kwa mwanzo wa barua unakaa hapa. Mwanzo wa barua. Ukitoka mwanzo wa barua tunaenda kichwa cha barua. Kichwa cha barua ambacho pia hakikuwepo kwenye ile barua yetu ya mwanzo ya kirafiki. Kichwa cha barua kinakaa hapa katikati. Kawaida kinakaa katikati ya karatasi yetu. Tukitoka kichwa cha barua tunakuja barua yenyewe au kiini cha barua. Kwa hiyo hapa kinakuja kiini cha barua. Hapa ndo tunaandika sasa dhumuni letu la barua yenyewe. Kwa nini tunaandika hiyo barua? Na tukitoka kiini cha barua au barua yenyewe tunaenda mwisho wa barua. Mwisho wa barua. Mwisho wa barua. Tukitoka mwisho wa barua tunaenda kipengele kingine ambacho ni saini. Saini ya mwandishi. Kwa hiyo tunakuwa na saini ya mwandishi. Saini ya mwandishi nakaa hapo. Tukitoka saini ya mwandishi, chini yake kinafuata kipengele hiki cha jina la mwandishi. Kwa hiyo tunaenda jina la mwandishi. Jina la mwandishi. Tukitoka jina la mwandishi tunaenda cheo cha mwandishi. Cheo cha mwandishi. Cheo cha mwandishi. Kwa kama inaandikwa na ofisi, chini ya cheo unagonga muhuri wa ofisi. Lakini kama unaandika wewe huna ofisi, lakini unaandika barua ya kikazi, basi unakuwa umeishia hapo. Kwa hivi ndivyo vipengele vyetu 11. Kipengele cha kwanza, kipengele cha pili, kipengele cha tatu, kipengele cha 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, hii ni anwani. Alafu cha tano ni mwanzo wa barua, cha sita, cha saba kiini cha barua, alafu cha nane ni mwisho wa barua, cha tisa saini, cha 10 jina na cha 11 ni cheo cha mwandishi. Hivyo ndivyo vipengele 11 vya barua ya kirafiki na vya barua ya kazi. Na wakati tunajifunza barua ya kirafiki tuliangalia umuhimu wa kila kipengele. Sasa hapa vimeongezeka vipengele vitano. Vina umuhimu gani na kwa nini viwepo kwenye barua ya kikazi? Tulipoangalia anwani ya mwandishi tulisema inakuwa na umuhimu tu pale ambapo yule anahitaji kujibu ataichukua sasa kama ndiyo anwani ya mwandikiwa kwenye barua yetu ya kikazi. Kwa hiyo itabadilika, itakaa upande wa anwani ya mwandikiwa pale anapohitaji kujibu, au kama inawekwa kwenye bahasha basi ataiweka na hiyo anwani ya mwandishi ndiyo itawekwa juu ya bahasha ili aweze kutumiwa, kwa sababu atakuwa wanamjibu yeye kuonesha kwamba hiyo ndiyo anwani yake. Kipengele cha tarehe tulisema kinaonesha kwamba unajua tarehe barua iliandikwa lini, imewahi kufika au imechelewa kufika. Kwa hiyo kinakuonesha, unaweza kupata barua kumbe iliandikwa mwaka jana ukaipata leo ukafikiri imeandikwa jana. Kwa hiyo tarehe inapokuwepo inakuonesha iliandikwa lini. Na kuna kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba ni namba ambayo inakuwa kwenye faili. Unapokuwa unaandika barua ya kikazi mara nyingi tunakuwa na mafaili. Kwa mfano mimi nina mafaili yangu nyumbani. Nikiandika barua ya kuomba kazi, kuna faili la barua za kuomba kazi. Kwa hiyo nasema hii ni barua ya ngapi. Lakini kwenye ofisi, mara nyingi kwenye ofisi kila faili linakuwa na barua zake zinazohusiana na kitu fulani. Kwa hiyo inapokuja inaandikwa ni barua ya ngapi. Kwa hiyo kwenye kumbukumbu namba wanaandika, na kazi yake kubwa inasaidia kwenye kurejelea. Unapojibiwa wanakwambia rejea barua yako ya tarehe fulani yenye kumbu namba fulani. Kwa hiyo wanajua barua hii ndiyo inayojibiwa. Kwa hiyo ndio umuhimu wa kuwa na namba ya kumbukumbu ya barua. Mara nyingi inatengenezwa na taasisi husika. Kwa hiyo anaweza kuanza kama ni taasisi labda ya kuuza madawa, inaandikwa taasisi ya dawa za binadamu. Wanachukua tu vile vifupi, labda taasisi ya dawa za binadamu. Kwa hiyo inakuwa TDB ni faili, labda faili la kwanza kwenye taasisi hiyo, na hii imekuwa barua ya pili. Kwa hiyo kumbukumbu namba sio kwamba ni kitu kinauzwa mahali, mnatengeneza wenyewe kwenye ofisi yenu kuonesha kwamba ni faili namba ngapi na linachukua barua za aina gani na hiyo ni barua ya ngapi. Kwa hiyo hizo ndizo namba za kumbukumbu na zinavyopatikana. Kipengele cha nne ni anwani ya mwandikiwa. Kwa hiyo barua ya kikazi unaandika moja kwa moja na unayemwandikia, na mara nyingi pia tunasema anwani ya mwandikiwa inachukua cheo na sio jina. Mimi ninaandika barua ya kuomba cheti changu kwa mwalimu wangu mkuu, ninaandika mwalimu mkuu shule ya msingi fulani na anwani yake naiweka pale. Kwa hiyo hatuweki jina, tunaweka cheo. Mara nyingi unapoandika barua ya kikazi unaandika kwenye ofisi. Ukiweka jina la mtu atatunza barua hiyo mpaka huyo mtu aje. Lakini ukiweka cheo, hata kama yeye hayupo, aliyekaimu ofisi anayefanya kazi zake kwa wakati huo ataishughulikia barua yako. Kwa hiyo tunapoandika kwenye anwani ya mwandikiwa, usiandike jina la mtu, bali andika cheo cha unayemwandikia. Maana cheo kinakuwepo siku zote, lakini ukiandika jina mtu anaweza asiwepo kwa wakati huo. Mwanzo wa barua mara nyingi tunataja pia cheo. Ndugu mwalimu, ndugu mzazi. Kwa hiyo ni maneno machache tu kwenye mwanzo wa barua ya kikazi, tofauti na barua ya kirafiki tulisema salamu sana ama baada ya salamu mimi ni mzima na kadhalika na kadhalika. Lakini hapa ni maneno machache tu na mara nyingi yanamlenga yule unayemwandikia kwa cheo. Ndugu mkurugenzi, yahusu, tayari umeingia kipengele kingine. Kwa hiyo neno tu ndugu mkurugenzi tayari huo ni mwanzo wa barua. Na tunaenda kwenye kichwa cha barua. Hapa unaandika kwa maneno machache sana dhumuni la barua yako. Unaandika kwa maneno machache sana, yahusu ombi la cheti, yahusu kutumiwa cheti.
Hilo ndo dhumuni lako. Yahusu ombi la kazi ya kufundisha. Hilo ndo dhumuni lako. Kwa hiyo kwa uchache sana. Na ukitoka kwenye kichwa cha barua unaenda kwenye kiini cha barua. Hapa sasa unafafanua kwa undani kidogo kile ulichokiandika hapa juu. Na ukimaliza kiini cha barua unaenda mwisho wa barua. Mwisho wa barua unasema wako mtiifu, wako katika kazi na kadhalika. Na yenyewe ni maneno machache, maneno rasmi. Ukimaliza hapo unaenda saini, unaweka saini yako. Tunachora, au kwa wanafunzi wa darasa la saba kule huwa saini zetu tunaandika kwa vifupi. Mimi naitwa Jivitius Ching'oro Sabato, kwa hiyo saini yangu itakuwa tu JC Sabato. Hii tayari ni saini. Alafu tukitoka kwenye saini tunaenda jina la mwandishi. Hapo ndipo naandika sasa majina yangu kwa kirefu. Na lengo ni nini? Ni kwamba wajue aliyeandika hiyo barua ni nani. Na wakitaka kunijibu watachukua jina langu, wataangalia na anwani yangu, watanijibu. Mwisho kabisa aliyeandika barua. Kwa mfano mimi labda sina cheo, ninaandika kuomba cheti changu. Kwa hiyo hapo cheo changu nitakuwa mwanafunzi. Lakini ninaomba kazi kwenye kampuni fulani. Sasa hivi sina kazi, kwa hiyo siwezi kujiita nina cheo. Cheo changu kitakuwa muombaji. Kwa hiyo hicho ndicho kinakuwa ni cheo. Kwa hiyo kwa kifupi, huo ndio muundo wa barua ya kikazi. Ni barua ambayo inatofautiana kidogo na barua ya kirafiki kwa sababu yenyewe inaongeza vipengele vitano zaidi ambavyo ni muhimu katika barua ya kikazi. Sasa tutaona mfano wa kuandika barua ya kikazi. Inaandikwaje? Unataka tuandike barua gani ya kikazi? Lengo letu liwe nini? Aha, kuomba kazi ya kupulizia dawa ya kuua virusi vya korona. Sawa sawa? Vizuri sana. Sasa twende tuangalie utaandikaje. Wanaohusika na hiyo kazi ni Wizara ya Afya. Wametoa tangazo, wanataka vijana waliomaliza darasa la saba waandike, watume maombi ya kuomba kazi. Sawa sawa? Twende tuiandike barua yetu. Mimi nitakuwa mwanafunzi wa wapi? Tusaidiane. Unataka niwe mwanafunzi wa shule gani? Mlimani. Vizuri sana. Naandika anwani yangu hapo. Mlimani, shule ya msingi, sanduku la posta 30321 Dar es Salaam. Barua naiandika leo. Mfano wetu wa tarehe tulisema, tuseme tu leo ni tarehe 7 mwezi wa 4 2020. Kipengele cha kwanza na cha pili tumeshavimaliza, lakini kuna kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu, mimi ndo barua yangu ya kwanza kabisa ninaandika. Kwa hiyo hata kumbukumbu namba sizijui, lakini kipengele hicho lazima kiwepo. Ninasema kumbu namba, naweza kuweka tu dash, na hii iko mstari mmoja kabisa na mstari wetu tulioandika tarehe. Kwa hiyo tarehe imekaa mkono wa kulia na kumbu namba mkono wa kushoto, lakini ninaweka hapo kwa sababu ni barua yangu ya kwanza na sijafungua faili. Lakini naweza kutengeneza faili nikasema basi mimi barua yangu iwe kumbu namba, niseme maombi ya kazi, faili la kwanza, na barua yangu hii ni ya kwanza. Sawa sawa, maombi ya kazi MK, maombi ya kazi, barua ya kwanza, faili namba 1, barua ya kwanza. Sawa sawa, nimeweka hapo. Tunaenda kipengele kingine, kipengele cha 4, anwani ya mwandikiwa. Tunaandika kwa nani? Katibu Mkuu, Wizara ya Afya. Nasema Katibu Mkuu, Wizara ya Afya, sanduku la posta 25 Dodoma. Tumeandika anwani yetu tayari, anwani ya mwandikiwa. Tunaandika barua kwa Katibu Mkuu, Wizara ya Afya, wa sanduku la posta 25 wapi? Dodoma. Kwa hiyo tumemaliza anwani ya mwandikiwa. Tunaenda kipengele kinachofuata, mwanzo wa barua. Tunasema ndugu Katibu Mkuu. Ndugu Katibu Mkuu. Tayari kipengele hicho tumemaliza. Tunaenda kipengele kinachofuata namba 6, kichwa cha barua, yahusu maombi ya kazi. Yahusu maombi ya kazi. Kazi ni ya kazi gani? Tunaweza kuitaja kwenye maelezo. Kwa hiyo tayari kipengele namba 6 tumemaliza. Tunaenda kiini cha barua au barua yenyewe. Sasa mara nyingi tunaanza kwa kumrejesha hapa. Rejea kichwa cha barua hapo juu. Mimi ni mhitimu wa shule ya msingi. Nimeona tangazo la kazi ya kupulizia dawa ya kuua virusi majumbani. Ninaomba nifikiriwe kwani ninao uwezo wa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo hapa, kwa sababu tunaandika tu mfano, nasema rejea kichwa cha barua hapo juu. Mimi ni mhitimu wa shule ya msingi, nimeona tangazo la kazi ya kupulizia dawa ya kuua virusi majumbani. Ninaomba nifikiriwe kwani ninao uwezo wa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo unaweza kutaja na sifa zako zingine, lakini hapa kwa sababu tunaandika tu mfano, nimetoa kwa ufupi, nimemaliza. Naenda kipengele cha kinachofuata ni mwisho wa barua. Wako mtiifu, wako mtiifu. Ni nani? Labda ninaitwa Masanjiro Chakubanga. Wako mtiifu. Baada ya kumaliza mwisho wa barua, naenda saini ya barua. Ninasema M Chakubanga. Hiyo ni saini. Alafu jina la mwandishi naitwa Masanjiro Chakubanga. Chakubanga. Mwisho kabisa cheo. Mimi cheo changu sina, kwa hiyo cheo changu hapa itakuwa muombaji. Na mara nyingi cheo tunakiweka kwenye mabano. Kwa hiyo huo ni mfano wa barua ya kikazi. Kwa hiyo ndivyo tunafata katika vipengele vyote hivyo. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuangalia vipengele vya barua ya kikazi, tumeangalia muundo wa barua ya kikazi na tumeangalia mfano wa barua ya kikazi. Naamini sasa unaweza kuandika barua. Kwa hiyo kazi ninayokuachia, unatakiwa kuandika barua kwa mwalimu wako mkuu kumjulisha kwamba hautakwenda shuleni kwa sababu unaumwa. Hilo ndilo dhumuni la barua. Nakutakia siku njema na kila la heri katika mazoezi yako ya kuandika barua.
Jifunze,